Mwingine wa Simba Musa Kaanjwa kutoka Mtwara, wenyewe wanasema Mtwara. Mambo vipi?
Hapo hali yako za kazi?
Fresh kabisa. Safi. Naona umependeza na uzi mwekundu, kofia, jezi kali. Nyewe wana Simba mna mpaka kacha. Wana Simba nyie mnajidaidai sasa hivi.
Sina jidaidai, niisha kuambia sisi ni watu wa kujidaidai, hatuna mbambamba. Tuko vizuri na tunajidai kwa kuwa tunajua tunachokifanya. Kwa hiyo hatuna ajizi, ni kazi yetu ya kufurahi tu. Kwa hiyo lazima nijiamini.
Sawa, tunaona huu mchezo huu wana Simba kama mnajiamini 100% kuweza kupata ushindi kwa kuwa timu ambayo mmepangiwa nayo inasemekana kwamba uwezo wake iko dhaifu reali. Nyewe wana Simba mna lipi la kuzungumza?
Sisi washabiki tunasema hii mechi tumeimaliza, lakini wachezaji wanajua wana deni. Wana deni kwetu na kwa viongozi. Hii mechi ni ngumu, sio ya kuichukulia urahisi kama walivyosema watu wengine. Hii mechi ni ngumu, wapambane, wafanye kila njia ili kufurahi viongozi na mashabiki. Lakini ukisema hii mechi rahisi, mechi za kimataifa hakuna rahisi. Unavyoichukulia rahisi, hata wale Garasi walitutoa mwaka jana kwa uzembe huu. Tuliwafunga goli 2-0, hapa tukapata moja, wala akatupiga goli 3-0, tukatoka kwenye mashindano. Kwa hiyo wachezaji wanajua hii mechi wana deni, lakini sisi mashabiki kama mashabiki tunasema bado mechi ni ngumu. Ukimwona mshabiki anasema hii mechi imeisha, huu mpira unadunda. Kwa hiyo unaweza kupigwa goli 4-0 hapa na Simba ikatoka. Kwa hiyo anasema hicho kutoka moyoni kwangu kwamba ni mechi ngumu, ila tunajikukumua tu kusema kama hii mechi iko rahisi. Lakini mechi haiko rahisi, ni ngumu. Tumwombe Mungu tuweze kushinda, tuingie kwenye makundi, kwa kuwa kila unavyokwenda hatua kuna fedha. Hii tukipita ni bilioni 1.3. Kwa hiyo wale watataka kujikwamua kwa kuwafunga Simba, na Simba anataka kuvuka kutoka hapa palipokwenda na kuvuka hatua nyingine.
Tumeona mashabiki wameweza kujitokeza asubuhi na mapema kabisa, walikuwa mageti bado hajafunguliwa, lakini kulikuwa na umati wa mashabiki wa Simba wakiwa na matumaini ya kwenda kuitazama timu yao. Hii imetengeneza tafsiri gani sasa kuelekea kwenye mchezo huu na michezo ya kimashindano nyinyi Simba?
Simba haina mbambamba, mashabiki wanajitambua, wanaelewa wanachokifanya. Kwa hiyo wako tayari kufanya chochote wanachohitaji. Wao hawaingii kwa bure, wanatoa fedha zao kwa viingilio vyao na wanaingia mule. Wakiingia kama watu 20 basi wana hela. Sio unatoa tu tiketi bure ili waingie na uwanja ujazi. Sisi tunajitambua. Ndio maana hata wakafungua saa 12 wachezaji wataingia na watu wataingia na mashabiki wataingia. Kwa hiyo kila mmoja anavyoelewa, washabiki wa Simba na mashabiki wake na wachezaji na pamoja na viongozi wanajitambua. Kwa hiyo umeona wameingia hivyo kwa morali, wanajua wanachokifanya na wavutwi na kamba, hatuna mbambamba. Naona nikwambie
Tumeona wameweza kufanya hamasa, wameweza kula biliani. Je, hilo biliani tutaliona leo kwenye pichi?
yani biliani, kachumbali, pilipili, misomali leo naliona tu. Pila Zuchu kama kawaida le, kandawile, mpira la Mtwara ule, ugali wa maogo, kila kitu leo naona.
Wacha we.
Ya, ndio kama ninavyokuambia utakuta tu makandanga, shikwindili, shimbambamba, shipololo, shiwongo, leo utaikuta humo ndani. Kila kitu.
Sawa sawa, sasa uweze kuisifia timu yako ya Simba, imwagie sifa sasa kwa Kiruga.
Ichili shuwa tinguli kamilo konshamvende Simba yotete chiwedi mani kulundu kamisha miti wezimedi madi kuntwala chikwindili nju miguu milichi wati mini chwende tikwende micha mtiti.
Asante sana, nikushukuru sana.
Asante.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.